Ustawi wa maisha yetu pamoja na mafanikio ambayo tunahitaji kuwa nayo katika maisha yetu hutegemea sana vitu ambavyo vimetuzunguka. Miongoni mwa vitu ambavyo hatuwezi kuviepuka katika mafanikio yetu ni mazingira ambayo yametuzunguka, kwani mazingira yana nafasi kubwa katika kutufanya tufanikiwe ama tushindwe kufanikiwa kwenye maisha yetu. Yapo mazingira ambayo mwanadamu akiwepo anaweza kutimiza kusudio ambalo lipo ndani yake kiurahisi, na yapo mazingira ambayo yanaweza kuzuia mwanadamu akashindwa kutimiza kusudio lake la maisha kiurahisi. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia mazingira ambayo unatakiwa kujiondoa haraka sana kama nawe unahitaji kutimiza kusudio ambalo lipo ndani yako. Kama nawe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mazingira ambayo unatakiwa kujiondoa haraka sana kama unahitaji kutimiza kusudio ambalo lipo ndani yako na uwe mwanadamu mwenye mafanikio kuliko wanadamu wengine. Namba 1, mazingira yanayofanya usiwe na furaha kila wakati. Furaha ni miongoni mwa vitu ambavyo kila mwanadamu aliyezaliwa na kuishi katika hii dunia anavihitaji katika maisha yake. Hata katika ustawi wa ubongo, fikra na maamuzi, mwanadamu anahitaji kuwa na furaha, na furaha ya kweli inapokuwa katika maisha ya mwanadamu, akili ya mwanadamu inaweza kufanya kazi kwa ufanisi kuliko mwanadamu anapokuwa na huzuni. Jambo ambalo unatakiwa kujifunza kuanzia leo, haijalishi wewe ni nani, upo na watu wa aina gani, upo katika mazingira gani. Ikiwa mazingira uliopo au watu waliokuzunguka wanakusababishia usiwe na furaha, kamwe usiangalie nyuma, jiondoe katika mazingira hayo. Ishi katika sehemu ambayo inakufanya uwe mwanadamu mwenye furaha wakati wote, kwa sababu hayo ni mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine yatakujenga kisaikolojia na yatakurahisishia uwezekano wa kwenda kutimiza malengo yako na kuliishi kusudio ambalo lipo ndani yako. Watu wengi wanaishi katika magereza ya huzuni na majonzi kwa sababu wanahofia kufanya maamuzi kuwa watu watawaonaje. Hilo ni swali ambalo hautakiwi kujiuliza kamwe katika maisha yako. Kumbuka, furaha yako ni muhimu kuliko chochote katika maisha yako. Hakuna mwanadamu anayeweza kujali kuhusu wewe ikiwa wewe haujali kuhusu wewe. Namba 2, mazingira yanayokuzuia kuonesha uwezo wako binafsi. Zipo nyakati ambazo ili mwanadamu aweze kukua kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine ni pale ambapo atadhihirisha uwezo wake binafsi, na mara nyingi makusudio ambayo yamejificha ndani yetu yapo katika uwezo ambao tunao huku wengine wakiwa hawana. Kuna nyakati ambazo binadamu wengi hushindwa kutimiza makusudio yao, ikiwa ni pamoja na malengo yao ya maisha, kwa sababu wanaishi chini ya vivuli vya watu wengine. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, haijalishi wewe ni nani, unafanya kazi na nani, hakikisha upo katika mazingira ambayo yanaweza kuruhusu uwezo wako binafsi kuonekana, kwa sababu kusudio lako la kweli lipo katika uwezo wako binafsi. Kila mwanadamu amezaliwa akiwa na upekee aliozawadiwa na Mwenyezi Mungu ambao mwanadamu mwingine hana. Mara nyingi upekee ambao tunao ndilo kusudio ambalo lipo ndani yetu. Hivyo hakikisha unaishi katika mazingira ambayo hayazuii uwezo wako binafsi kuonekana, kwa sababu ili uweze kufanikiwa ni lazima uishi katika namna ya tofauti na binadamu wengine. Namba 3, ondoka katika mazingira ambayo yanakufanya ujilaumu na kujiona mkosaji kila wakati. Miongoni mwa watu ambao wametuzunguka ni watu ambao wanapenda kutuangamiza kisaikolojia, kwani mara nyingi ni binadamu ambao wanapenda kutufanya tujione wakosaji wenye kujilaumu kila wakati, ili tuwatazame wao kama watu wenye utimilifu katika uso wa dunia. Hayo ni mazingira hatari katika maendeleo yako ya kisaikolojia, kwani mara nyingi yatakufanya uamini kuwa wewe ni mwanadamu usiyekuwa na thamani wala usiyefaa katika kuthubutu vitu fulani kama ilivyokuwa kwa binadamu wengine. Mara nyingi mazingira ya namna hiyo yatakuondoa katika uhalisia wa maisha ya mwanadamu, kwani uhalisia wa maisha ya mwanadamu ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Makosa ni sehemu katika maisha ya mwanadamu. Kila mwanadamu anaweza kufanya makosa katika maisha yake, lakini makosa ni moja kati ya njia za kujifunza ili tuweze kuwa bora kuliko ilivyokuwa jana. Hivyo, kama upo katika mazingira ambayo hayakufundishi kujifunza kupitia makosa yako, bali yanakufundisha kujilaumu kupitia makosa yako, hayo si mazingira sahihi katika maisha yako. Ili uweze kufanikiwa, lazima ufanye makosa. Ili uweze kuwa bora, lazima ufanye makosa kwanza, alafu ukubali kujifunza kupitia makosa yako. Namba 4, ondoka katika mazingira ambayo yanakunyima amani. Miongoni mwa vitu ambavyo kila mwanadamu anavihitaji katika ustawi wa kisaikolojia na maendeleo binafsi ni amani. Kwani amani inapokosekana, ubongo wa mwanadamu hauwezi kufanya kazi katika kiwango ambacho kinatakiwa. Mwanadamu hauwezi kufocus katika malengo yake ikiwa ndani yake hana amani. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kujifunza na kuyaweka akilini kuanzia leo, amani ni kitu cha msingi katika maisha yako, na amani ambayo mimi ninaizungumzia hapa ni amani ya nafsi pamoja na amani ambayo inatakiwa kuwepo katika mazingira yako. Unapokosa amani ya nafsi, utajikuta ni mtu ambaye una wasiwasi, mashaka, na mara nyingi utashindwa kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu wakati mwingine, kwa sababu hakuna amani, utalazimika kufanya maamuzi kwa ajili ya kuwaridhisha watu fulani na si kwa ajili ya amani ya moyo wako. Ninakushauri, kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wanatamani mafanikio ya kweli katika maisha yao, basi jifunze kutafuta sehemu yenye amani. Haijalishi upo katika mazingira gani, upo na watu gani. Ikiwa watu ambao upo nao wanakunyima amani, ikiwa mazingira pia ambayo unayaishi yanakunyima amani, ondoka. Ishi katika sehemu ambayo itakufanya uwe na amani ya kweli, na huko utaweza kuliishi kwa usahihi kusudio ambalo lipo ndani yako. Namba 5, ondoka katika mazingira ambayo yanakuwekea vizuizi katika safari ya kwenda kutimiza malengo yako. Yapo baadhi ya mazingira ambayo mwanadamu anaweza kuishi na yakamsapoti katika kutimiza malengo yake, lakini yapo baadhi ya mazingira ambayo mwanadamu anaweza kuishi na yakawa kikwazo ama kizuizi katika kutimiza malengo yake. Haijalishi wewe ni nani, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, malengo katika maisha yako ni kitu cha msingi kuliko unavyofikiria. Hakikisha unaishi karibu na watu ambao wanakusaidia kutimiza malengo yako, watu wanaoweza kuwa msaada katika nyakati ambazo umeanguka, watu ambao wanaweza kukuonesha njia sahihi ili ukaweze kufanikisha ama kutimiza malengo yako. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.